Utafiti anasema makaburini ndiko kuna utajiri ambao watu wamekufa nao. Yaani utajiri mkubwa hapa duniani unasemekana kwa tafiti unapatikana makaburini. Wangapi wako tayari kwenda makaburini? Kule ndipo kuna utajiri. Kivipi? Manake kuna watu walikuja duniani wakiwa na package ya vitu vizuri. Kuna watu walikuwa ni wahubiri wakubwa, lakini kulingana na changamoto za maisha wakakata tamaa, wakashindwa kudeliver kile ambacho Mungu aliweka ndani yao. Mtu ni mwimbaji, kaishia kula ganja. Mtu ni mhubiri mkubwa, kaishia mtaani tu, anafanya biashara ambayo sio yake. Kuna watu ni wainjilisti wakubwa, lakini wameshindwa kufika kwenye destiny zao. Sasa watu wale wengi wamekufa na hasara, lakini kila Mungu mtu aliyemleta duniani amekusudia afanye kazi fulani. Na ndio maana tunawaambia kwa nini Biblia inasema tusiache kukusanyika. Maanake kila unapokuja ibada yoyote, iwe ya katikati iwe ya Jumapili, maanake unaongeza, unachochea nguvu yako ya kiroho kushinda hizo changamoto. Yesu mwenyewe ndio Mungu tunayemwamini. Katoka mbinguni kafunga 40 ili amdhibiti, kwa sababu huduma aliyokuwa amekuja kuifanya ilikuwa ni kubwa, sio ya kawaida. Kwa hiyo ilihitaji pia nguvu ya ziada. Kwa hiyo ilibidi ule mwili wa kibinadamu hauadabishi, ufe ili aweze kutenda hicho kitu. Sasa umekata tamaa kwa vitu vidogo, utabaki hivyo hivyo. Ulitakiwa wewe ndio uwe msaada wa watu 100 nyuma yako, lakini umebaki hivyo. Ulitakiwa uokoe watu wengi, umebaki vile kama ulivyo. Kwa nini? Ndio hicho ninachokuambia, watu wengi makaburini wamekufa na hazina zao. Kuna wengine ni mawaziri, kuna wengine ni marais, kuna wengine ni wabunge. Walitakiwa wawe wabunge, lakini hawajafanya kitu. Sasa jiulize swali, mchungaji na mwalimu Mitimingi, kama asingeandika vitabu zaidi ya 40, material yangewasaidia watu wangapi? VHM imeenda miaka 13 Karakana, wachungaji wangapi wamepona? Kama angebaki tu, alikuwa anafanya biashara machungwa, mamake mzazi huyu hapa yupo, alikuwa anauzaga machungwa, angeendelea kukomaa na machungwa au afungue duka pale Kariakoo. Hivi chukulia picha mchungaji Mitimingi, ungemkuta Kariakoo ndo anauza pale. Haya mwanangu 500 500 tembea 500 500 500. Ah, fine na kile kitu. Akajitwist. Akasema hapa ndo naanzia. Akapiga gia ya kwanza, akaanza kufundisha. Lakini mwisho wa siku ameacha legacy ambayo haitapotea. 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 Wewe mwenyewe na mimi tumekutana hapa kwa sababu yeye aliamua kumaanisha. Alivyomaanisha ndio maana mimi na wewe leo tunaonana. Asingemaanisha mimi na wewe tusingekutana. Kubali ukatae, mimi ningekutana nawe wapi? Inawezekana kama Yesu angekuja aniokoa ningekukaba hata huo, ningekukoba mkoba wako. Tumewapiga roba sana. Angalia hapo, hebu niangalie hapo kwenye hiyo picha. Angalia hiyo picha. Mimi ndo nimevaa hicho kitambaa. Yesu anabadilisha. Nilikuwa mzee, sasa hivi kijana. Chezea Yesu wewe. Weka tena, hebu media hawajaona vizuri hao. Umeona hiyo? Unamwona wale over t-shirt nyekundu? Kwanza mwanangu, hiyo ni kwa sababu tu picha hapo haionekani vizuri. Huo mlege kwanza ulikuwa umekaa watosha, jamaa anawasha. Hapo ni jamaa anawasha kitu. Oya, faster faster tutembee. Lakini Yesu anabadilisha. Usikate tamaa, usikatie tamaa watoto wako, usikatie tamaa mume wako. Umemwombea miaka 2 bado, ndugu yangu, endelea kusugua goti, endelea kumuita Bwana, endelea kumwambia Bwana, ninakukumbusha. Anasema mnikumbushe. Ni wajibu wako kumkumbusha. Mwambie Bwana fanya, atafanya kwa wakati. Umeomba miaka 2 tu sijaolewa. WC ndo na miaka 3 tunaazimisha. Sasa wewe umeshakata tamaa mapema. Eti mimi jamani mimi siolewi. Uolewi vipi? Huu muujiza wa hapa lazima ukutoe. Hii madhabahu lazima ikunyanyue. Lazima ikupeleke kwenye destiny yako. Lazima tupige mpunga. Twende kwa haraka haraka tuone aina chache za nadhiri. Nadhiri ya kwanza,